Maana yake kuna uliyoyatanguliza umeshavuna, athari huwa ni endelevu. Kwa hivyo katika uso wa dunia hutakiwi kuondoka, yatadhibitiwa yote ambayo umeyatenda, yataandikwa katika kitabu madhubuti, lakini na athari zitaendelea kupatikana. Ndio jambo ambalo nilipenda tulifikirie vizuri kwamba mimi leo nikifa ama wewe leo ukifa, taban yamekusanya yote uliyoyatenda. Je, umeacha nini kitakachoendelea? Zile atharahum, ni athari gani tutakuwa tumeiacha baada ya kuondoka katika uso wa dunia? Na hili ndilo jambo ambalo wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuwa akihimiza tuifanye kazi hii kipindi chetu chote ili tuweze kuacha athari. Leo kuupata Uislamu ni athari za wema waliotangulia. Mimi na wewe tutaacha nini ili uje ifikie hatua uko kaburini mambo yanaendelea? Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, idha mata bun adam inqataa amalu, pindi mwanadamu anapofariki tu, inqataa amalu, yanakatika matendo yote, illa min thalath, hubakia mambo matatu. Haya yataendelea kumnufaisha yule aliyefariki. La kwanza akasema Mtume ni sadaqatun jariya, sadaka ya kudumu. Ulijenga misikiti, ulijenga madrasa, una shamba lenye mimea ya kudumu, ulimsomesha mtu, sadaqatun jariya. Au ilmun yuntafa'u bi, au kuacha elimu inayotoa manufaa. Umeacha athari ya elimu, elimu ile inawanufaisha watu, wanakuwa ni watu wema, matokeo yake wanaongoka watu kupitia elimu yako. Hii itaendelea kukunufaisha hata kama uko kaburini. Au waladun salihun yad'ula, ama ukaacha mtoto mwema atakaye kuombea baada ya kufa. Na mtoto mwema maana yake hata asipoinua mikono, watu ndio watakuwa wanasema bwana fulani kaondoka, mashallah, angalia mtoto aliyetuachia. Malaika wanasema amin ya Rab. Hivyo ndugu zanguni, nikiunganisha hutuba yetu na mimi katika taudhui ni kuongezea, tuikumbuke aya hii ipo katika surati Yasin. Anatuambia Allah, inna nahnu nuhyil mauta, kwamba yeye atatufufua, tutafufuka. Hakuna ambaye atakufa akapotea, hakuna kitu kama hicho. Hizi ni fikra za watu ambao fikra zao ni finyu, kwamba unaweza ukafa Tanzania ukazaliwa Amerika, Amerika anafariki kule anazaliwa huku, mbadilishano. Hizi ni fikra za kuviza akili watu wasiweze kuwajibika katika maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo khatibu katukumbusha jambo zito, tukumbuke mauti. Ukiona kumekucha unasema sijui jioni kama nitafika. Usiku ukifika useme sijui kama asubuhi nitafika. Pale utakuwa ni mwenye kujiandaa na kujifanyia muhasab, kujikagua, kutwa yangu leo yepi nimeyafanya ya kumridhia Allah, ya wajibu mangapi nimeyatekeleza na yepi nimeyaacha. Na ndio sababu Mtume akasema tuzitofautishe siku zetu. Mwenye kufananisha siku yake kaangamia. Inawezekana kutwa leo kufanya dhambi, lakini kesho yake maana yake unatakiwa uzidishe ili itofautiane na leo. Kwa hivyo ndugu zanguni, Allah atupe wepesi, tuwe ni wenye kukumbuka umauti na tuhakikishe tutende mema yatakayoandikwa yote na athari zitakazoendelea ila antakuma saa. Kwa haya niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.